Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya kipindi cha Jukwaa la KTN ambapo tunaendelea na mjadala kuhusu hatma ya makao ya watoto nikiwa naye Mercy, Peter pamoja na Frederick. Kabla ya kuchukua pumziko, Peter ametuelezea kisa chake, hali halisi ya jinsi watoto wanapitia katika yale makao ya watoto, na kwa kweli huyu mtoto hana hatia, huyu mtoto ana haki zake hata za kupewa jina na pia kwenye stakabadhi, kwa sababu kuna lile pengo la jina la mama, kuna jina la baba, na kama alivyosema yeye mwenyewe ilikuwa imeweka alama ya makasi, hakuna kumaanisha kwamba jina la baba na la mama halijulikani, lakini lazima kuna mama na kuna baba. Wakati kisa kama hicho kinapotokea, Frederick, mmeletewa mtoto hajulikani mzazi ni nani. Wakati sasa amefika umri wa kupata kama kitambulisho, ameelezea vizuri, kuna wale ambaye hata atapewa tu jina, wewe chukua jina la Agnes Gakunga. Wakati kisa kama hicho kinafanyika, ni haki gani ambayo huyu mtoto ananyimwa? Kwa sababu hapo baadaye atakuja kujua ukweli halisi kwamba jina ulilopewa ulipewa tu kujaza pengo.
So ninasema ya kwamba kuna swali uliniuliza awali haswa kwa mambo ya mabadiliko ambayo yanafanyika kwa namna ya ulezi wa watoto, haswa mambo ya institutions. Ni kweli hili ni jambo ambalo ni dunia nzima. Kila nchi imetafakari, imetathmini mambo ambayo yamekuwa yakifanyika kuhusu huu mfumo wa kupeleka watoto kwa institutions, na kwa kauli haswa wakati kulikuwa na ile UN General Assembly ya 2019 ikasemekana watoto walelewe kwa familia, juhudi zote zifanyike pia watoto walelewe kwa familia. Kuna baadhi ya mambo yalipitishwa mengi pale, na baada ya hapo sasa kukakuwa na kila serikali, kila nchi inaangalia mfumo wake, lakini tunafurahia nchi yetu ya Kenya kwa sababu serikali kupitia kwa Directorate of Children Services imefanya matembezi kwa nchi zingine, zikaangalia pamoja na washikadau wengine, wakajiuliza kwetu hapa kama tutaweza kurudisha watoto kwa families, kwa sababu unakuta sio eti changamoto haikuwa kwa hizo families, lakini pengine hiyo ndio ile njia ilikuwa pengine inapatikana kwa urahisi na kwa wakati huo, na ikawa sasa wanasema tunaweza ifanya kwa njia nzuri namna gani isikuwe na kuna stories tulikuwa tunasikiza zile za what we call responsible reintegration.
Na kwa wakati huo.
Ndiposa hiyo mikakati ya miaka 10 imewekwa ili institutions zote zipangane, mabadiliko yote ya kisheria yafanyike, tayari yanaendelea. Na sisi kama shirika tunafurahia ya kwamba pia tumekuwa tunafanya kazi na serikali karibu na kujaribu ku participate na kuchangia katika kutengeneza policies ambazo zinaweza saidia kwa hiyo transition.
Na kwenye huu mpangilio wote, hiki kipindi cha miaka 10 kinatosha ama kuna haja ya kuongeza?
Tunaweza, it's too early to say itatosha, kwa sababu wakati mwingine huwa ninasema maisha ya binadamu ni ngumu sana ku rehearse, or wakati unayo mpangilio ni lazima uiangalie na uone ni nini bado imebaki iweze kufanyika. Na review ya kwanza ishafanyika na kuna yale ya kujivunia ambayo yameonekana, na kuna baadhi ya vitu nyingi ambazo pia zinafaa zifanyike ili kila kitu ikuwe shwari. Na hayo yote nafikiria kwa sababu hii care reforms iko na pillars tatu. Ya kwanza inaangalia mambo ya transitioning resources, kama ni pesa, zile facilities ziko zikuwe zinaelekea kwa families, kwa kule kwa jamii, na pia kuna mambo ya alternative care ambayo alikuwa anaongea kuhusu.
Hizo options ziko aje na zinaweza ziko na, do we have the legal backing ya kuhakikisha kwamba tukianza kuweka kwa watoto kwa hizo mfumo hakuna gaps na, yeah.
Haya, shikilia hapo, nitarejea kwako. Masi, katika shughuli hii yote ya kuwatafutia hawa watoto familia zao ama familia mbadala ili wakuwe na malezi mazuri, mnamwandaa vipi huyu mtoto na inachukua kipindi cha muda upi kwamba mimi Agnes ninapangiwa, ni mimi sasa niko kwenye foleni natafutiwa familia, ninaandaliwa vipi? Na pia kwa huyu mzazi, iwapo labda ni mzazi halisi ama mzazi mbadala ambaye anapelekewa huyu mtoto, pia yeye anaandaliwa vipi na jamii yake? Kwa sababu watu wasigutuke kwamba Frederick ameletewa mtoto, huyu mtoto umemtoa wapi? Ehe, isiwe kwamba ataenda kudhalilishwa na jamii.
So katika hii mpango yote tuko na kitu inaitwa family assessment. Kabla huyu mtoto tumpeleke pale kwa foster parent, tuna assess ile familia, tunaketi na wao kwamba kuna mtoto fulani ataletwa huku kwenu akae kwa muda fulani ili tumtafutie wazazi wake. Tunahakikisha kwamba ule mtoto atakuwa accepted katika ile boma. Na pia huyu mtoto, especially now that hii tunafanya ni emergency. Wakati tumerescue yule mtoto pahali penye alikuwa, pengine alikuwa kwa hali ngumu. Tuseme kwa mfano, yule mtoto ni mtoto ako na nyumbani kwao, akapitia maybe dhulma, maybe defilement. Yule mtoto wakati amekuwa defiled pahali pale katika makao yenye anaishi pale tu Kiambiu ama Mathare ama pahali popote, huyu mtoto pengine mwenye amemtendea kile kitendo anaishi tu pahali karibu, ama ni mmoja wa familia pia.
Ama ni mmoja wa familia.
Utapata ule mtoto anashikwa na trauma, na ule mtoto wakati ako na ile trauma hataweza kupona kile kidonda cha kubakwa ama cha kutendwa matendo yenye alitendewa. Kwa hivyo tunatoa ule mtoto, kitu ya kwanza kumrescue pahali yule perpetrator yuko. Perpetrator anaweza kuwa ni mzazi ama mtu tu wa jirani. Wakati tunamuondoa, number one, tumeonyesha yule mtoto tumemuembrace, tumekupeleka pahali safe. Na kama social workers pia tunafanya kazi na counselors. Counselor mwenye anaketi na yule mtoto anamuelezea, anamprepare psychologically, kiakili, anamwambia tunakuondoa hapa, tutaenda kwa polisi tuandikishe kwamba huyu mtu alikutendea hiki kitendo, ama tuandikishe kwamba uliachwa hapa na mambo fulani ilikufanyikia, ndio polisi waweze kufuata mwenye alikufanyia hii mambo, ama polisi waweze kufuata kujua mama yuko wapi, pengine kuna jambo limemfanyikia. Again, yule foster parent tunahakikisha ni mtu wa hicho hicho kijiji. Kwa hivyo yule mtoto anaweza relate, anaona sijapelekwa kwa mtu ambaye sijui, huyu ni mtu wa hii kijiji, hawa ni watoto pengine ni wa hii kijiji na ni watoto wananielewa. Hatuwezi kutoa mtoto Kiambiu tumpeleke kwa foster parent Runda. Yule mtoto atapata culture shock. Yule mtoto atapata mambo pengine hajaiona. Kwa hivyo tunajaribu kuempower caregivers ama foster parents in the community. Pahali hawa watoto wametoka, tunataka watoto wa remain in the community. Kuna jambo Peter alisema kwamba wengine walikuwa wanatolewa, wanapelekwa mbali, pahali penye maybe wale wanaongea lugha tofauti. Umemtoa mtoto Machakos, yule mtoto anaongea Kikamba. Ukampeleka Children's Center iko Makuyu, wale wanaongea Kikuyu, ama akapelekwa Kiambu. Yule mtoto ame lose the identity. Hata atakaporudi nyumbani, atakaporejea kwao, hata ukitafuta vipi, amechanganyikiwa.
Atachanganyikiwa.
Na yule mtoto akitoka pale kwa ile institution hajijui. Aliongelelea kwamba kama ni social worker in an institution, yuko na watoto wengi wenye anaangalia kwa dormitory, hajui huyo anahitaji nini kibinafsi kama mtoto. Lakini wakati yuko pale kwa familia anapewa attention.
Na bado nikisalia hapo, shikilia, wakati labda kwa sababu umezungumzia kwamba labda huyu mtoto alitolewa kwa familia akapelekwa kwenye makao ya watoto kutokana na dhuluma, labda alibakwa. Huenda kuna wale ambao walipata hata mimba, amejifungua akiwa pale kwenye kituo cha watoto. Wakati sasa anapoondolewa, ataondolewa pamoja na mtoto wake ama ataondolewa yeye binafsi?
Italingana na kwamba kulingana na ile counseling amepewa pale kwa center, kuna yule ataitikia kwamba huyu mtoto ni wangu na nimempata, na asapotiwe kwamba ataweza kulea yule mtoto. Kuna wale wakifikisha miaka 18 in the foster program wanasaidiwa sasa kujisimamia kibinafsi. Kama hapo Tushinde ndipo inaingilia. Yule mtoto mwenye amefanyiwa reintegration After 18 years tulitafuta watu wake wakakosa, na amekuwa na yule foster parent. Yule mtoto anasaidiwa kitu inaitwa independent living. Pale ndipo tunaingilia, tunamsaidia kulipa kodi ya nyumba miezi kama 3, anasaidiwa na food package inaitwa emergency food package or a full food package yenye ataweza at least atulie kwa muda kiasi kabla aweze kupata njia zake pengine za kupata ajira. Pia tuna connect with the partnering organizations. Kuna wale tunalipia short courses, tunawapeleka vocational training institutes, wanalipiwa short course aweze kujikimu sasa kimaisha wakati atakapofika hiyo miaka 18 na ametoka pale kwa foster. Katika hizi partnerships zenye tuko nazo na organization tofauti tofauti, kuna organization for instance, kunayo iko Kahawa West inaitwa Familia ya Ufariji, wanafanya rescue in the streets of Nairobi. Wale watu watakapomaliza na waone huyu mtoto kweli alikuwa rescued na amekaa hapa miaka 4, alikuja na 14 years, hatujui watu wao, wanamrefer tu Tushinde as a partner. Kuna huyu kijana tulimrescue Mathare na sasa amekawia hapa kwetu, anafikisha miaka 18, how can you support? Yule mtu tunamwambia penye ulikuwa unaishi Mathare, unataka kuishi hapo hapo kwenye unajuana na hao watu na pale penye unaishi uko accepted? Anasema ndio. Pale ndio tutamsupport through community health worker na ma CPV wengine wenye wanafanya children's office kama Peter. Yule mtu anatafuta nyumba, analipiwa kodi ya nyumba. We also connect them and link them to job opportunities. Pahali tuko na partnership na tunajua wanataka plumber, tunaambia kuna huyu mtu amesomea plumbing, kuna huyu mtu alisomea tailoring. Offer a chance kwa huyu mtu. Pia tunafanya kitu inaitwa improvement on livelihood kwa kupitia njia ya kuwapatia grants, wafungue kitu inaitwa IGA ama income generating activity. Yule mtu anapelekwa training tu pale tu Tushinde, tunafanya training kwa wiki kwa hawa watu wenye tume identify wanaweza fanya vizuri kwa biashara, wanafanyiwa business training, na wakati watakapofikisha miezi 2 kwa hiyo business training na waonyeshane kweli huyu mtu biashara hii imetoka kwa akili yake, you are not forcing, ameown kwamba mimi ninaweza kufanya biashara ya kushona viatu kabisa, ama mimi naweza fanya biashara ya kushona nguo na nilisomea. Yule mtu atasapotiwa na zile mashini.
Haya, asante, umeeleza vizuri sana. Sasa kando na kumwangalia tu huyu mtoto, kuna wale ambao wanasimamia haya makao. Kuna wale wafanyikazi, ima ni mpishi, ima ni yule ambaye anaosha kule ama anafua nguo, ama kuna wafanyikazi wengi kwenye haya makao. Miaka imesalia ni 8, iwapo huu mpango wa miaka 10 utasalia, maslahi yenu mtaelekea wapi sasa? Kwa sababu mapato yenu mnayapata kwenye haya makao, mtaelekea wapi?
Kazi ni nyingi sana. Manake hiyo ndio ilikuwa hofu kwa wengi. Wajua, mabadiliko yakija watu utafsiri tofauti tofauti, lakini
Naona kwamba imefungwa, nitapoteza ajira.
sasa kila mtu amefahamishwa ya kutosha. Tunaona kweli watoto wakiwa wamerudi kwa jamii pale, lazima bado tuwafuate issues of child safeguarding, mambo ya lishe, mambo ya kufundisha hawa wazazi kule, mambo ya kuangalia, manake ni hata tukipeleka watoto nilisema ni responsible kwa sababu kuna vile anavyosema mambo ya assessment, tuna assess mtoto, tuna assess familia, tunatengeneza mpangilio, na katika hii mpangilio tunaangalia the other service providers nini wanaweza kuleta. Na pia tunaona serikali inajaribu kujenga ama kuimarisha hiyo social protection, ambapo hata kwa hiyo mfumo ya Inua Jamii wanajaribu kuongeza idadi, na tunaona ni manufaa kwa sababu kazi ya watoto sio kazi ya mtu mmoja, haswa wakati watakapokuwa kwa jamii. Ni vizuri kuangalia ni service gani ambayo aidha iko chini ama hakuna, na ni nani anaweza kupeana hiyo huduma. Kwa hivyo kwa wafanyikazi na kwa mpangilio ya hiyo care reforms, tunaona ya kwamba kuna workforce development, reorientation of roles, kwa sababu ukiwa ulikuwa unafanya kazi fulani, lazima iangaliwe unaweza kufanya kazi gani kando na kwa jamii kule. Kwa hivyo watoto wengi hata wale wamekuja kwa institutions, ukiangalia takwimu ni a drop in the ocean.
Wengi wako kule, wamo hatarini, na response ikienda kule kwa jamii, kila mtu apeleke kule, then itakuwa kazi ambayo tunasema ni nyingi zaidi, haitakuwa hakutakuwa na upungufu haswa. Na pia lazima tukubali mabadiliko yakitokea, kuna watu watakuwa, kuna wale watapata other things to do.
Kuna wale watafaulu, watafanikiwa, kuna wale ambao watapata pigo.
Which is normal kwa mabadiliko.
Haya, Peter, tukimalizia, ikilinganishwa yule mtoto aliyelelewa kwenye familia na yule mtoto ambaye amelelewa kwenye makao ya watoto, hasara iko wapi kwa yule mtoto ambaye amelelewa kwenye makao ya watoto ikilinganishwa na yule ambaye amelelewa kwenye familia?
Hasara kwanza ni unajua saa zingine unajifikiria, unajua tushakuwa watu wazima, kuna vile wanga unaangalia maisha yako umekuwaje. Umeona? Kama mimi tu venye niko hivi mtu mzima, saa zingine nafanyaga kesi, niko na mama na mtoto wanabishana. Namwambia huyu mtoto, mimi na wish ningekuwa na mamangu tunaongea na yeye hivi, kuna vile tu angenifeel. Yaani mimi venye niko, acha sasa nikwambie kimaisha yangu mimi. Kuna vile tu nikiwa na shida, nikiambia hata kama ule mtu namuita mamangu, nikimwambia, naonanga kuna vile I feel. Angekuwa tu ni mamangu tu mwenyewe ule mwenyewe.
Kuna vile angeichukulia.
Kuna vile tu angeichukulia kushinda venye yeye anaichukulia. Mimi naona bado kuna hasara kivyangu mimi nikiangalia kwa maisha yangu. Kwa saa zingine unapata kama mimi sasa nikijifikiria, saa zingine mimi huanga advice, hapo kwa kupata advice. Nafikirianga ni nani mtu naweza kaa naye chini anipatie advice mzuri. Unajua saa zingine hata sisi ni vijana tuna grow. Sasa kuna mtu unataka kukaa na yeye uone huyu hawezi kupoteza, atakupea advice na we feel. Sasa saa zingine watu kama sisi wenye umelelewa huku kwenye ujielewi, sasa unashindangwa ni nani unaweza trust. Hiyo ndio challenge.
Na imeathiri, tukimalizia kwa sekunde kama 30, imeathiri jinsi ambavyo labda hata wakati unapotaka kupata familia.
Inaathiri sababu kuna vile tu mambo mingi. Sasa nikikutana na msichana, kitu cha kwanza ananiulizanga, familia yako ni akina nani? Umeelewa? Nataka kujua. Sasa ukianza kumexplain inakuwa ni ngumu. Alafu another thing, wacha tuambiane. Street don't give birth. Street haizai. Kwa hivyo ile kitu mimi nakwambia, watoto wengi, percentage kubwa wale wenye wajua wazazi wao wako kidogo sana kushinda wale wanajua wazazi wao ama wanajua familia zao. Yeah.
Asante sana. Amefunga vizuri kwa wasia na kwa kweli. Asante sana Peter, Mercy pamoja na Frederick. Bila shaka mtazamaji, nina uhakika kwamba umeweza kuelewa, kufahamu jinsi kuhusiana na mpango mzima huu wa miaka 10 wa kufunga makao ya watoto. Ni kwenye mpangilio ambao unaelezea ama kutoa kuonesha umuhimu wa watoto kulelewa kwenye mazingira ya familia kuliko kulelewa kwenye makao ya watoto. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tutakuwa tunaendelea kufuatilia tuone jinsi mpango mzima utakuwa unaendelezwa katika kipindi kijacho. Ni cha miaka 8, sio miwili imeisha, sasa ni 8. Miaka 10 si miaka mingi, ni muda kidogo. Asante sana mtazamaji kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News na kutakia usiku mwema.